Mambo vipi bwana? Karibu tena kwenye chaneli yako ya SD na ni time nzuri sana ya kupata mzigo wa movie kali, na leo na kudondoshea kitu hiki hapa, bonge la movie. Ni movie yenye mahaba, movie nzuri yenye moment nzuri, na movie hii inaitwa Dirty Desire. Movie hii ni ya Kinigeria na movie inaanza kuonyesha pale ambapo kuna familia ya mke na mume. Familia hii ilikuwa inaishi kwa furaha sana, maisha yaliendelea vizuri, lakini jambo la kusikitisha, familia hii hawakubahatika kupata mtoto. Vile vile, familia hii mwanaume alikuwa na tatizo katika mfumo wake wa uzazi, ambapo mwanaume huyu mnara wake ulikuwa hausimami. Of course ni jambo la kusikitisha sana na ni jambo ambalo ni gumu kwa mwanamke kulipokea haraka haraka, lakini tunaona huyu binti au kama mke alilipokea jambo hili baada ya kugundua kwamba mume wake katika mfumo wake wa uzazi ana matatizo. Kwa hiyo ikabidi watafute mtu wa kuwasaidia au kuwashauri waweze kufuata ushauri tofauti tofauti wa madaktari na watu wengine. So wakaenda kwa mshauri mmojawapo. Huyo mshauri akawashauri mambo mbalimbali ili yule mume aweze kuondokana na hilo tatizo. Lakini kwa bahati mbaya sasa huyo mshauri ambao alikuwa ameenda ili wapate ushauri kuhusu tatizo la mume wake akamtamani yule binti wa mteja wake. Kwa hiyo tunaona movie inavyoendelea, huyu mke pamoja na huyu mshauri ambaye alifatwa wanakuja kuanza mahusiano yao, na yule mwanaume ambaye ni mshauri anakuwa anampa mke ile kitu roho inapenda, kitu ambacho alikosa kwa mume wake kwa muda mrefu sana. Akawa anamridhisha, anampa tendo la ndoa kwa wakati wote ambao atahitaji yule binti. Kwa hiyo tunaona mahusiano yao yaliendelea mpaka kuna siku wakapanga waende vacation. Kwa hiyo huyu binti ambaye ni mke wa mtu akadanganya kwa mume wake kwamba anaenda kwenye mkutano unaohusiana na ofisi yake. Kwa hiyo mume akawa na doubt kwa kuwa anamuamini mke wake, akaamua tu amruhusu. Lakini katika hiyo safari ambayo alienda mke wake na alienda kukutana na yule mshauri ili waweze kuenjoy zaidi, tunaona huku nyumbani mume wake ile hali ikapotea na akawa ana recover, yani mnara ukasimama, mambo yakawa yanaenda vizuri zaidi. Kwa hiyo tunaona akanyanyua simu akampigia mke wake, mke wake akarudi, kurudi basi mambo mengine yakaendelea, furaha ikarudi tena ndani ya nyumba. Lakini tunaona mwisho wa siku huyu mume anakuja kugundua kwamba mke wake alikuwa ana cheat na yule mshauri wake ambao alienda kufuata ushauri mara ya kwanza. Na kuna siku ambapo aliwafumania ofisini kwa yule mshauri, ambapo aliwafumania wanafanya tendo la ndoa. Kwa yule mwanaume alistuck, akarudi nyumbani akapaki kila kitu chake. Yule dada aliomba sana msamaha, lakini haikuwezekana tena. Yule mwanaume wake akaondoka. Kwa hiyo movie inavyoishia tunapata kumuona huyu mwanadada mume wake akawa ameondoka pale nyumbani, akawa anakumbuka moment nyingi ambazo alikuwa na mume wake. Kiukweli kilikuwa ni kipindi cha huzuni sana kwa upande wake. Akaamua basi arudi kwa yule mshauri ili japo apate faraja ya moyo. Lakini tunaona anafika katika ofisi ya yule mshauri, yule mshauri akawa amefungasha kila kitu chake, yani amehama pale, hakuwepo tena. Kwa hiyo tunaona huyu dada akawa confused sana, hana mtu, yuko peke yake. Akarudi nyumbani na kutaka kuchukua uamuzi wa kujiua, lakini kwa bahati nzuri rafiki yake akatokea na kumsaidia. Director wa hii movie ametufundisha kwamba ni vizuri tukawa wa kweli kwa wake zetu. Tunaona kama huyu mkaka mara ya kwanza alikaa kimya, hakutaka kumweleza mke wake ukweli, lakini baadaye ikabidi tu amueleze ukweli, na kwa wakati huo mke wake alikuwa tu tayari kulipokea kwa sababu alikuwa ni mwanaume wake, mume wake, na alikuwa anampenda sana. Kwa hiyo tunaona ni vizuri wanaume mkawa wa kweli kwa wake zenu. Vile vile director movie hii ametufundisha kwamba mwanamke, it's better ukawa mvumilivu kwa mume wako. Kama umeamua kuolewa naye kwenye shida na raha, basi it's better ukawa mvumilivu kwa kila hali. Director wa movie hii ametuachia swali hapo, who would you blame? Yani nani wa kulaumiwa kati ya mke na mume? Dondoshia comment yako hapo ili tuweze kujua kati ya hawa wawili ni nani wa kulaumiwa. Vile vile usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Na wapenda wote, ciao.